Ni mwezi mmoja umepita tangu Papa Francis wa kwanza aliporuhusu kanisa Katoliki kubariki wapenzi wa jinsia moja, jambo ambalo liliibua hisia mseto kwa viongozi au maaskofu wa Afrika katika kupinga swala hili na kusema kwamba ni jambo lisilowezekana. Hii ni kutokana na utamaduni wa Afrika, haiwezekani kubariki mapenzi ya jinsia moja. Sasa jambo hilo lilienda sana, viongozi kutoka nchi mbalimbali katika bara la Afrika waliongea sana kuhusiana na swala hili la Papa Francis. Sasa kwa mara ya kwanza Papa Francis wa kwanza ameamua kutia neno baada ya kuonekana kuna mgomo mkubwa sana kwa maaskofu wa Afrika. Alinukuliwa akisema kesi maalum ni wa Afrika, kwao mapenzi ya jinsia moja ni kitu kibaya kutokana na mtazamo wao wa kitamaduni, hawavumilii. Alafu Papa Francis amesema maaskofu wa Kiafrika ni kesi maalum kuhusiana na upinzani wao katika uamuzi wake wa kuruhusu baraka kwa wapenzi wa jinsia moja. Lakini alisema na imani kuwa mbali na Wakatoliki wa Afrika wakosoaji wa uamuzi wake wa kuruhusu baraka kwa wapenzi wa jinsia moja, hatimaye wataelewa tu muda utakapofika. Baraka kwa wapenzi wa jinsia moja iliruhusiwa mwezi uliopita katika waraka uitwao Fiducia Supplicans, ambapo unaweza kusema Supplicating Trust, ambao umezua mjadala mkubwa katika kanisa Katoliki, huku upinzani mkali ukitoka kwa maaskofu wa Kiafrika, jambo ambalo limefanya wafuatiliaji wa jambo hili kutoa maoni yao na kuendelea pia kupinga jambo hili ambalo Papa Francis yeye alilipendekeza. Moja kati ya mdau ameandika, Afrika tunapaswa kuwa na papa wetu, huyu abakie kuwa papa wa huko na sisi Afrika tuwe na papa wetu. Mnaonaje hili swala? Sawa. Mwingine kaandika maaskofu wa Afrika kupinga jambo hili ni sababu ya utamaduni au ni maandiko matakatifu yanapinga pia? Huyu papa hatumuelewi. Maandiko matakatifu yanapinga, sio maaskofu. Mwingine amesema mimi ni RC lakini sasa naanza kuelewa dhehebu fulani linalokosoa sana mambo ya papa. Ni sahihi kabisa, huyu ni binadamu kama binadamu wengine, tusimpe madaraka ya kiungu. Sawa. Mtu mwingine ameandika Afrika tuchague papa wetu, huo sisi hatutakubaliana nao. Kwetu ni uchafu ambao hauwezi kuvumilika. Mdau mwingine ameandika ninawapongeza maaskofu wa Afrika kwa kuonyesha msimamo na kuendelea kulinda maadili kwa Waafrika wenzao. Mwenyezi Mungu awatetee mara zote. Sawa. Mtu mwingine ameandika ndio maana nimekuwa mzito hata kwenda huko makanisani. Moyo hautaki kabisa na sidhani kama nitakuja kwenda tena. Huu ndio mwisho kabisa. Mtu mwingine ameandika kwamba mwamba anaamini wataelewa. Wakatoliki ndugu zangu, ni muda wa kuokoka tu kuliko kukubaliana na jambo kama hili. Kimsingi watu wameendelea kupinga sana maamuzi ya Papa Francis, lakini japo yeye amezidi kuwa na imani na kusema kwamba ipo siku wataelewa. Mtazamaji wa VOT Media, ni nafasi kwako pia kudondosha comment ama kutoa maoni kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea tangu Papa Francis alipotoa maamuzi yake ya kubariki wapenzi wa jinsia moja. Lakini maaskofu wa Katoliki wameonekana kutokukubaliana kabisa na jambo kama hili. Hii ni News Updates, jina langu ni Latifa Leonard Kita. Nini maoni yako?
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.